Kwa Dem wa Facebook nimeona amekuwa akitamba sana kwa siku chache zilizopita.
Eh. Ehe, angalia tu juu.
Na kitu naweza mwambia ni kwamba hawezi kuwa mtulivu kwa sababu niona ako na mbio ya mapenzi sana.
Ehe.
Kwa kuwa amekuwa akidate Oga Obinna na sasa naona pia ana trend ana date Trevor.
Mhm. Mhm.
So kwa maoni yangu mimi kusema ya kwamba aweze kuwa mtulivu kwa sababu mapenzi yanahitaji utaratibu fulani.
Mhm. Aha.
Yeah.
Trevor alipatikana, alisikika akisema kwamba Obinna aachane na Dem wa Facebook. Wewe uko na imani kwamba wana date?
Niko na imani kwa sababu hakuna kisichowezekana.
Aha.
Yeah. Kwa mapenzi anything can happen.
Aha.
Yeah.
So inasemekana kwamba Dem wa Facebook wako na gari. Wewe una imani kwamba yuko na gari?
Siwezi kuwa na imani nayo kwa sababu nashangaa hizo pesa ametoa wapi.
Eh.
So maybe hiyo gari inaweza kuwa ni ya kuomba.
Ehe.
Yeah.
Unasema gari yenye Dem wa Facebook wako nayo ni ya kuomba.
Ni ya kuomba, yeah.
Mm. So ameomba gari kuja kuringishia nayo watu.
Amekuja sasa kutrend nayo online alafu ataregesha baadaye.
Anaambia watu kwamba wale ambao wanaambia wasichana, anaambia wasichana eti kama wewe umekutana na mwanaume na ako na gari, usi waste opportunity, tumia hiyo nafasi. Wewe uko na jibu gani kwake?
Kitu cha kwanza kinaweza sema ni kwamba unajua wasichana wanapenda vitu vizuri na wanapenda zile vitu zimeshatengenezwa tayari.
Mm. Mm.
So mimi kitu naweza sema ni usipate mtu ako na gari ukakuwa na haraka ya kukua naye mapenzi, kwa sababu kitu cha kwanza haujui amepata vipi hiyo gari, na kupata ule mtu mwenye ako na gari hauwezi jua ni struggle gani alipitia ndio akapata hiyo gari.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
So mimi siwezi unga mkono mtu kutumia ile opportunity ya kupata zile luxurious things na aweze kuingia box ya mtu ako na gari ili waweze kupush ndio akuwe na maisha mazuri.
Mm.
Hapana.
Mhm.
So wasichana wanafaa kukuwa na ile patience ya ile wapate yule mtu mwenye ako chini, waanzie chini wakienda juu, wasipate yule mtu mwenye ashatengeneza.
Mm. Mhm.
Hapo ndo unapatanga sasa mostly in relationship zingine unapata umepata mtu akiwa na gari akishafilisika, unapata mtu anaenda hapo kujimaliza ama kujinyonga ama anakuwa na depression pia.
Mm. Mhm. Mm. Yes.
Yeah.
So swala la Trevor kuachana na Eve Mungai na kuanza kudate Dem wa Facebook, wewe unalichukulia namna gani?
Hilo swala mimi naona like Trevor kuacha Mungai ilikuwa very big mistake kwa sababu ukiangalia hata physical appearance ya Eve Mungai na Dem wa Facebook ni very different, kwa sababu Dem wa Facebook ukilinganisha sura yake huwezi niambia ako most beautiful kushinda Eve Mungai.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
So Trevor alimake a very big mistake na alimake ile ni haraka sana kuachana na Mungai kwenda Dem wa Facebook, kwa sababu Dem wa Facebook hana zile qualities za msichana ama zile qualities zenye mwanaume anahitaji kwa msichana yote.
Mhm. Mm. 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 Wewe ukipewa Dem wa Facebook na Eve Mungai utachukua nani?
Mimi kivyovyote vile first priority napatia Eve Mungai
Eh. Mbona si Dem wa Facebook?
kwa sababu ukiangalia ile beauty ile ku dress up, Eve Mungai ako sawa.
Mm. Mm. Mhm.
Yeah.
Ah, mbona si Dem wa Facebook? Siku hizi pia nimeona anaunda nywele, anaunda kucha, vipi urembo wake?
Dem wa Facebook, Dem wa Facebook anajaribu kujitengeneza, lakini mi kivyangu mimi ukiangalia sura yake na ile kujipakapaka ile makeups, bado hata makeup bado hajajua kupaka.
Eh. Mm. Mm.
So ile ni ile tu pressure ya online ako nayo ya kutaka akuwe mrembo.
Mm.
So naona bado ako down.
So wewe ukipewa Dem wa Facebook bure unaweza chukua?
Siwezi chukua kwa sababu kitu cha kwanza bado hajafika ile viwango vyenye mimi nataka kwa msichana yote.
Kwa nini? Mm. Ehe.
So bado ako down.
So unajaribu kusema Dem wa Facebook wako chini sana, hajafika level yako.
Ako chini sana, ako chini. Yeye si class yangu in short. Bado hajafika hiyo class yangu mimi nataka kwa sababu bado ako down.
Mm. Mhm. So wewe ungetaka Dem wa Facebook afanye nini ndio afike level yako?
Maybe kitu afanya a work on her beauty kwanza, at least apendeze kwanza, akuwa na ile sura ya kupendeza mtu, at least kila mtu, at least hata ukimwangalia unaweza kuwa na ile motisha ama ile moral ya kutaka kumu approach na kuongea na yeye.
Mm. Mm. Mhm.
Yeah, na kumvibe kidogo.
So maoni yako kwa Trevor ambaye ameposti juzi akisema amepata mpenzi ambaye ni Dem wa Facebook, unaweza mwambia nini?
So maoni yangu venye naweza muadvise, kitu naweza mwambia ni moja tu, like ile decision ya kuacha Mungai kwenda kwa Eve alimake a mistake.
Mm. Mm. Kuacha hivyo kwenda kwa Dem wa Facebook.
So
Eh?
kuacha Eve kwenda kwa Dem wa Facebook alimake a mistake, of which Ukiangalia demu wa Facebook na Eve Mungai hakuna venye wanapatana.
Mhm. Mm.
So mimi kitu ningemwambia awachane na demu wa Facebook, aweze hata kama ni kuapologize na Eve Mungai, warudiane na wazidi kupendana kama hapo mwanzo, kwa sababu demu wa Facebook hakuna mahali atampeleka, kwa sababu demu wa Facebook anapenda zile vitu zenye at least anapenda magari, zile luxurious things, anapenda magari, anapenda pesa, so hayuko after love.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm.
Yeah.
So iwapo Eve Mungai na not Eve, Dem wa Facebook na Trevor wako in love ya ukweli, wewe unachukuliaje mapenzi yao?
Mapenzi yao mimi kinaweza sema mapenzi yao kitu ya kwanza hayako serious, kwa sababu demu wa Facebook ako pale kwa Trevor kwa sababu ya pesa tu.
Mm. Mhm.
Yeah, hakuna kitu kingine ameenda pale. Ni pesa tu anataka, akishamaliza pesa Trevor ataondoka.
Aha. Mhm.
Yeah.
Sasa ningependa uongeleshe Eve Mungai popote alipo, mwambie kitu.
Eve Mungai popote ulipo na kama ananitazama sasa hivi, kitu ningejaribu kumwambia ni ile yeye, kitu cha kwanza nilijua alikuwa anapenda Trevor sana.
Mm. Mm. Mm.
So kitu ningejaribu kumweleza ni kwamba angejaribu kutafuta Trevor, wazidi kukaa chini, hata kama watu wengine watasema oh, amejirudisha chini kidogo kwenda ku approach boy, hapana. Kwa sababu angeangalia ile mapenzi yenye alikuwa nayo hapo mwanzo, kitu naweza mwambia afanye ni aende hata kama ni kumpigia simu ama kutumia mtu yeyote yule aweze ku reach out Trevor ili waweze kurudiana na wazidi kupendana kama hapo mwanzo.
Mm. Mhm.
Kwa sababu bado walikuwa wanapendana na nilijua walikuwa wanapendana kwa sababu niliona, kwa sababu zile birthdays walikuwa wanafanyiwa nini, kila kitu akimpeleka out, ni watu walikuwa wanapendana.
Mm. Yes.
Yeah.
Katika mitandao za kijamii unapatikana wapi?
Katika mitandao ya kijamii niko katika Facebook na Ferdinand Asaliha, niko katika Instagram Ferdinand Dogo. Yeah, hizo mbili tu, bado sijaingia X, but niko na mpango wa kuingia X na nini na mitandao zingine.
Mhm. TikTok?
TikTok ni Ferdinand Dogo.
Ehe.
Yeah.
Alright, asante sana kwa muda wako, tumeshukuru sana.
Yeah.